Hello, it's another day, it's another time on P News with DJ.
Mganga Mungu tu. Mimi nasaidia mganga Mungu tu.
Mpaka mechi ya leo pia baba umejipanga, toki mtu.
Kawaida kama kawaida, hiyo ndio utamaduni wangu, ndio mila yangu, lazima nijipange.
Toki mtu.
Yaani kama kawaida sisi wazee wa Simba huwa tunajipanga kila mwaka. Hao wenzetu kazi yao ni kuiga, hawana kingine zaidi ya hicho.
Simba Day hii kwa sasa hivi ina utofauti mkubwa sana. Simba Day mpaka Diamond yupo. Soma siala.
Maana ya kwamba Simba anazidi kupanuka. Kwa hiyo mwaka jana ilikuwa vingine, mwaka Simba anazidi kupanuka siku hadi siku. Kwa hiyo yaani kwamba washabiki wakae wategemee makubwa zaidi ya haya ambao wanaanza kuyaona leo. Mwaka jana ilikuwa vingine, mwaka huu inakuja vingine. Kwa hiyo siku hadi inapokuja kubadilika na Simba azidi kuwa juu zaidi kuliko mwaka uliokuja.
Ukiamua utaje first 11 ya kwanza utamweka nani na nani kwa sasa hivi?
Kwa sasa kweli mimi yani naweza kusema kwamba wote ni kama first 11, lakini nafasi kubwa nampa Heshima Manula, kulia nampa Shomari Kapombe, namba 3 nampa Shabala kama kawaida, 4 nampa ndugu yangu Pasco Wawa, sentafu nampa Joshi Onyango, 6 pale labda nimtupe Mkude, 7 naenda kumpeleka kama kawaida ndugu yangu Nixon na nane Molson, namba 8 nakuja kumtupa Chama, 9 anamweka mtu wa Mugalu, namba 10 namweka Boko, 11 namtupa mtu wa Nixon au Konde Boy.
Yaani kikosi chako.
Yaani hapo hatoki mtu.
Hatoki mtu kabisa.
Mtu kabisa. Huku nje nina sabu za kufa mtu, na mtu kama Bwalia anatisha kweli kweli yani. Na mtu kama Medi Kagere ambaye ni top scorer wa magoli wa Tanzania mwaka hadi mwaka huu. Misimu miwili mfululizo anachukua yeye top scorer. Kwa hiyo kikubwa sana hicho.
Kama mnakutana majirani zenu inakuwaje?
Majirani mimi niseme kwamba hawana jipya kwa sababu gani? Hata mwaka jana walisema oh, tuna Karengo, tuna Sibomana, tuna Balinya, tuna Moringa, lakini matokeo yake Sibomana akawa anaota jua. Ndugu yangu Karengo minywele hiyo, lakini chamana kilikuwa hamna, anaota jua tu pale kwenye benchi. Kwa hiyo mimi sioni cha ajabu kwao. Kwa hiyo kama kuna Kisinda, kuna Simukoko au ya kwao. Kisinda kwetu sisi maana Kizaramo kwetu sisi tunaona kwamba umeshinda na njaa. Kwa hiyo na maana wao kazi yao ni kushinda na njaa. Kwa hiyo niwaambie kwamba washabiki wa Yanga, ile sio kabila. Unaweza kuamua tu kubadilisha kwenye upande wa pili, mambo yakaenda kama kawaida.
Mambo yakaenda Hela soda unapewa.
Yaani kila kitu hapa full kujiachia. Yaani kwa Simba lazima unenepe. Umeona afya yangu hii? Mimi sikuwa hivi. Lakini sasa hivi ninapopenda Simba afya inazidi kuwa kubwa. Angalia washabiki wengi wa Yanga, afya yao mgogoro.
Kwa nini?
Timu mbovu, kwa lazima mtu ukiwa na mawazo unakonda. Ukiwa na mawazo lazima ukonde. Timu haina hela nini, kwamba oh, tumevunja mkataba. Ngoja tuone mwaka huu. Kwani mwaka jana ilikuwaje? Hivyo hivyo. Wakaja mwaka kala 4 bila. 4G inaitwa hiyo. Kwa ndugu zangu niwaambie ndugu zangu wa Yanga kwamba bado sana wameiga kwamba sisi tunasema Simba Day oh, siku ya wananchi, wanaiga kutoka kwetu. Simba ndio simu ya kwanza kuweka historia nyingi Tanzania. Ndio simu ya kwanza kuvaa suti Simba Sports Club. Ndio timu ya kwanza kupanda ndege kwenda Brazil kwa ajili ya mpira Simba Sports Club. Kwa hiyo wao acha tu waige kwa ajili yetu. Tuko vizuri.
Wana wamemnunua mpaka Msizo. Yule jamaa yule hatari.
Nani?
Yule jamaa alienda Yanga yule.
Senzo Masingiza ndio kombe lao kwa mwaka waliochukua lile. Na maana wameshindwa kuchoma kombe, wamechukua kombe ndio lile pale. Sisi tunachoma kombe ndio Msimbazi. Lakini wao wamechukua kombe binadamu kuweka Msimbazi.
Wana wameenda kuchukua mpaka vifaa kutoka Kongo.
Vile wao ni wacheza muziki, wao mwaka jana walichukua nani? Nimekwambia mwaka jana walikuwa kina Balinya. Sawa, walisema kuna Balinya, kuna Karengo, kuna Sibomana, sijui yuko mtu mmoja anaitwa Moringa, umeona bwana yuko Ipe Nyamiera. Yaani hakuna cha maana. Mpira sio majina kaka. Mpira uwezo, mpira kujitambua, unachukua watu wa aina gani na nafasi gani. Sio ili mradi unachukua tu unacheza pale ndani, cha maana kinakuwa hamna.
Tegemee kuona mpira mzuri kwa Simba.
Kila siku Simba ni burudani, hakuna mpira butubutu, ni mpira wa kutulia. Hilo jambo sio la leo au jana, ndio mpira wetu Simba. Huo ndio halisia, ni mpira wa kugusa twende, ukija vibaya unakula goli 5 4 kama kawaida.
Sawile.
Kwa jina naitwa Abdalla Tengeneza maarufu Dege la Pori, natokea kijiji cha Dutumi, wilaya ya Kibaha, nipo kwenye tawi la Mlandizi nguvu moja. Karibuni sana Mlandizi.
Tunakuja, asante sana.
Haina shida.
Upo na mtu ambaye yani wewe ukimchana damu yake ni Simba tupu. Soma sana masiala. Mpira mzuri kwa tutauona.
Yaani leo mimi nikwambie tu kwa ufupi kwamba tegemea kuona mpira mzuri, burudani safi. Kwamba kila mmoja aliyekuja kutoa fedha yake hatosikitika.
Simba wakishinda leo utachezaje?
Mimi kama kawaida, mimi ni Mzaramo halisia bwana. Kigoma chetu Kizaramo kile.
Hebu tuende kidogo kaintu.
Mwanangu leo kula wa mama kiwa ni ngwechoni mwanangu mama kiwa. Hayo ndio maneno.
Hali.
Watu wa Kizaramo hao.
Hali hatari.
Shukrani kwa muda wako, tutatafuta tena baadaye mpira usinikimbie.
Hamna shida, mimi siwezi kukimbia.
Mimi tunacheza nao kubwa, usinikimbie.
Wapi?
Mimi nipo pale mbele.
Uko pale mbele, nitakuja kukuona. Mimi siwezi kukimbia.
Sawa sawa.
Vizuri, najiamini kwamba timu yangu vizuri na lazima nitegemee burudani tamu na ushindi mnono.
Kabisa.
Asante sana.
Asante pia.
Haina shida.
Hello, it's another day, it's another time on P News with DJ.